Tangulia ndugu yangu hapa ameelezea kwamba fizikia ni nini. Fizikia tunajifunza kuhusu maisha, ni mambo ambayo yanahusisha maisha ya kila siku, lakini sisi hatujui kwamba huwa tunatumia fizikia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, hapa tulipokaa kuna mgandamizo wa hewa, yani atmospheric pressure. Hii atmospheric pressure inatumika katika mambo mengi sana ambayo katika maisha ya kila siku sisi tunayaona majumbani, mahospitalini, mashuleni, hata na viwandani. Lakini sasa ili kujua matumizi ya hii mgandamizo wa hewa, tunao mfano mmoja wa matumizi makubwa ya mgandamizo wa hewa. Mgandamizo wa hewa unasaidia vitu mbalimbali kutumika. Kwa mfano, tuna mfano wa hospitalini. Hii hapa ni sindano. Hii sindano inatumika katika kudunga na kupitisha, yaani kusafirisha dawa au chemical yoyote in form of liquid kwenye mwili wa mtu. Kwa mfano, ukitaka kuchukua dawa ya kumdunga mtoto unatumia hii sindano. Hii sindano inatumia atmospheric pressure kwa sababu pale palipo na mgandamizo mkubwa ndipo pressure hutoka kule na kwenda sehemu ile ambayo ina mgandamizo mdogo. Kwa mfano, unapotaka kutumia hii atmospheric pressure, hii ni sindano. Huku kwenye maji huku ndani kuna mgandamizo mkubwa kuliko mgandamizo wa nje. Lakini wakati unapovuta hiki kifaa nyuma, kwa mfano pale, kitendo kile kinasababisha pressure ndani ya piston ambayo ndani ya ule syringe kupungua. Ile pressure ikishapungua inafanya pressure ya nje kuwa kubwa. Kitendo cha pressure ya nje kuwa kubwa inasukuma ile kimiminika kiingie ndani ya syringe na hatimaye kuweza kufanya kazi. Asante ndugu mgeni rasmi, huu ndio mwisho wa physics. Naomba tuendelee na somo letu la hesabu. Karibu. Kama unavyofahamu, fizikia na hesabu ni ndugu, na wote wanahusisha mambo mbalimbali kuhusu maisha, na hata ndio maana watu wengi huwa wanashindwa kupambana na fizikia na hisabati kwa sababu ni masomo yanayohusu maisha na ni maisha ya kila siku ambayo mtu anaona ni magumu, lakini ni marahisi kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, siku ya leo kwenye hesabu tumewaletea kitu cha kiduara, cycle maana yake. Duara ni kile umbo, ile umbo yoyote ambayo haina edge, yani haina pembe, ni mzunguko tu. Bali duara hiyo inaundwa na kipenyo na nusu kipenyo. Lakini katika hiyo duara siku zote tunasikia tu radius, kipenyo, tunasikia pi. Sasa leo tunataka tujue hii pi ni nini? Katika hisabati hii pi ni nini? Leo tunataka kuwaonyesha kwamba jinsi gani hisabati ilivyo maisha na hii pi sisi wenyewe tunavyoweza kutafuta kwa kutumia kitu chochote na kuweza kufanya kazi. Kwa mfano, tunaanza na huu mfuniko. Samahani mgeni rasmi, unaweza kusogea mbele kidogo kwa sababu ni hesabu. Kwa mfano, huyu hapa anapima mzunguko, yani circumference of the cycle. Kitendo kile cha kupima mzunguko, akimaliza kupima mzunguko anarekodi hiyo mzunguko aliopata au anaunoti sehemu. Hapo tunatafuta pi. Na tunavyojua kabla ya yote pi huwa ni 3.14 au ikikaa kwa mfumo wa sehemu inakuwa ni 22 ya 7. Watu wengi tunajiuliza hii pi mbona ni hii hii? Nikienda kutafuta kuangalia radius ya dunia ni hii, nikienda kuangalia radius ya ndoo ni hii, radius ya hii hapa ni hii. Kila kitu kwa nini iwe 3.14? Hebu leo tuone ya mfuniko labda itakuwa 7. Hii 3.14 imekadiriwa. Kwa hiyo ni namba ambayo inaweza kuwa pungufu ya hapo, lakini inakaribiana sana, huenda zikaachana kwa pointi mbalimbali. Kwa mfano alivyopima sa mfuniko huu, mzunguko wake ni 83 sentimita, yaani sentimita 83 za mzunguko. Anataka kuimprove jinsi gani hii pi iwe 3.14, akachukua na nusu kipenyo ya hii duara. Hajachukua nusu kipenyo, amechukua kipenyo kizima, yani diameter of the cycle. Anaenda sasa, anarudi kwenye kanuni ya kutafuta mzunguko wa duara.
Kama tunavyofahamu kwenye hisabati, kanuni ya kutafuta mzunguko wa duara, circumference is equal to pi times diameter, yani pi d, au ukiweza kutumia nusu kipenyo ni 2 pi r. Kwenye diameter amepima huyu ndugu, diameter ni 27. Hapo ana circumference, ana diameter, anataka kuona pi iwe 3.14. Pi anagawanya kila upande, anagawanya na diameter. Anachukua ile circumference aliyoipata anaigawanya na diameter iliyopo kuja kupata pi. Gawanya kwa ya diameter kila upande, yani 27 cm. Amemaliza. Huyo atupe jibu. Mama mgeni rasmi, kama ikukupendeza tusaidie kugawanya.
Hiyo 83.
83 gawanya kwa 27. Huenda sisi tutakupa jibu lingine tofauti.
3.074.
3.074. Kwa kihisabati makadirio, tumeshasema kwamba pi imekadiriwa. Kama ilivyokadiriwa 3.07, 7 imeshazidi ile nusu ya 5. Kwa hiyo namba moja inahama hapo, tunapata 3.1. Kumbe hata tukipima kwa vipimo vilivyo ambavyo ni accurate, yani vipimo vile halali, tunaweza tukapata 3.14. Japo sisi tumepata 3.1, tumekadiria na tumeachana kwa 0.04. Huo ni mzunguko wa mfuniko. Basi bila shaka tumeona jinsi gani pi ilivyo 3.14.